Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru sana Mungu Mwenyezi kwa maana yeye ni Bwana na hapana mwingine kama yeye. Nashukuru kwa ajili ya maarifa aliyonipatia. Nashukuru kwa ajili ya hichi kibali ambacho Bwana amenipa. Nawashukuru na nyote ambao mnafuatilia mafundisho haya. Leo tena ni siku nyingine ambayo Bwana anahitaji tujifunze kwa habari za karama za Roho Mtakatifu. Nikasema karama ni gift ambayo Roho Mtakatifu anawapa watu. Nikataja kwamba kuna karama 9 ambazo Mungu anawapa watu. Kile kitabu cha 1 Wakorintho 12 mstari wa 4 hadi 11 inasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye ndio ana uwezo wa kutoa hizi karama, hizi huduma na karama za masaidiano kwa watu. Ni yeye peke yake ndio anayeweza kuzitoa hizi karama. Basi kwa leo sasa ninahitaji sana nibezi kujifunza karama ya kunena kwa lugha. Hili ni somo moja nyeti sana ambalo ukilisikiliza litakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hakika utabarikiwa kwa namna isiyo ya kawaida, na itakusaidia uweze kujua na kuzitofautisha aina za kunena kwa lugha. Kuna aina tatu za karama ya kunena kwa lugha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Narudia tena, kuna aina tatu za karama ya kunena kwa lugha kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Amina sana watu wa Mungu. Na bila kupoteza muda tuanze moja kwa moja aina ya kwanza ambayo ni lugha ya maombi. Hii ni lugha ambayo watu wanaitumia, ni lugha ya maombi au lugha ya malaika kwa namna nyingine. Lugha ya maombi au lugha ya malaika. Ipo vipi sasa? Kile kitabu cha Marko 16 mstari wa 16 hadi 18 inasema hivi: aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Huyu ni Yesu anaongea na watu, anasema kwamba watu watakaoniamini mimi, watu watakaonikiri mimi Yesu, watu watakaookoka, watu ambao watanifahamu na kuniamini mimi, watasema kwa lugha mpya au watanena kwa lugha. Amina sana watu wa Mungu. Sasa watanena kwa lugha vipi? Sasa sikiliza. Aina hii ya kunena kwa lugha haina tafsiri au haihitaji tafsiri, haina tafsiri. Amina sana watu wa Mungu. 2 Wakorintho 14, 2 Wakorintho 14 mstari wa 2 inasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Narudia tena, maana yeye anenaye kwa lugha, hiyo lugha ya maombi sasa, hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Kwa hiyo hii ni lugha ya maombi au lugha ya malaika ambayo mtu hunena, na anapokuwa ananena yeye anakuwa anasema na moyo wake na Mungu wake basi, kwamba yeye mwenyewe hawezi akaelewa hii lugha kabisa, hawezi akaielewa, lakini Mungu na moyo wake kuna vitu pale vinakuwa vinaendelea, wanazidi kuongea. Amina sana watu wa Mungu. Kile kitabu cha Warumi 8:26 hadi 27 inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa ile hali ya mtu kuanza kuomba reika pasaita robobobo shende limansa pa reka papa rimamamama sekisheteteri yabosa. Hii ni lugha ambayo haina tafsiri. Mtu anakuwa ananena kwa lugha, ni Roho Mtakatifu anakuwa anaomba ndani yake, ni Roho Mtakatifu anakuwa anaugua ndani ya mtu, ni Roho Mtakatifu anakuwa anazungumza na Mungu kupitia huyo mwanadamu anenena kwa lugha. Kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 3 inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu ni ungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Narudia 1 Wakorintho 13 mstari wa kwanza inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika au lugha ya maombi, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Lugha ya maombi, reikapasaito limamasheke ribobo seina rababao, ni lugha ambayo haina tafsiri na huwa haihitaji tafsiri, kwa sababu ni Mungu mwenyewe anaongea kutoka ndani ya moyo wa mimi mwanadamu, na moja kwa moja sauti inaenda kwa Mungu. Amina sana watu wa Mungu. Kwa hiyo hii lugha ya malaika lazima hichi kitu kijue kabisa. Kigiriki huwa tunasema ni glossolia, hahitaji tafsiri kabisa. Amina sana watu wa Mungu.
Wakorintho 1 Wakorintho 14 mstari wa 2 hadi wa 5 inasema hivi: maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Yaani mimi unaponikuta ninasema rima mama robosheika rabasende rebosa ribababa rokopopopo shende lebebe rimosete rikapasaito rabobosi pa, na maanisha sawa sawa na kile kitabu kilivyoandikwa kwamba yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Mimi hapo niliponena kwa lugha rikapasaito robobo sheika, sisemi na wewe mwanadamu, bali ninazungumza na Mungu. Amina sana watu wa Mungu. Anasema bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha au yeye anayeomba au anayeongea hiyo lugha ya malaika hujijenga nafsi. Nafsi, nilishafundisha habari za nafsi, nafsi yake ya ndani. Bali ahutubuye hulijenga kanisa. Kwa hiyo mimi ninapokuwa ninanena kwa lugha, ninakuwa ninaijenga nafsi yangu ya ndani. Amina sana watu wa Mungu. Namba 5 inasema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Amina sana watu wa Mungu. Amina sana watu wa Mungu. Kwa hiyo ni vyema sana kuyajua mambo kama haya na kuyatofautisha kabisa, kwamba kuna aina tatu za kunena kwa lugha, na namba 1 ni lugha ya maombi, na mara nyingi sana hii hutokea mtu anapokuwa kwenye maombi. Lakini pia jambo la msingi ninapomalizia kuongea habari za hii kunena kwa lugha, ni lazima ujue kunena kwa lugha huwa kunaenda kwa process. Kivipi? Ni hivi, Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako wewe mwanadamu, pale tu unapookoka, kuna ishara huwa inatokea. Ishara mojawapo, Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu aliyeokoka, huyo mtu huanza kunena kwa lugha. Ndipo tunapoona mtu ananena kwa lugha, tunatambua kwamba Roho Mtakatifu kweli yupo ndani yake. Lakini kuna zaidi ya kunena kwa lugha ambayo inaitwa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Amina sana. Kwa hiyo mtu anapookoka, namba 1 ataanza kunena kwa lugha. Lakini kadri unavyozidi kunena kwa lugha, itafika namba 2 utajazwa Roho Mtakatifu, na ukijazwa Roho Mtakatifu ndipo utaanza kunena kwa lugha. Kwa hiyo mtu hatua namba 1 kwanza anafanyeje? Anampokea Roho Mtakatifu. Anapookoka anampokea Roho Mtakatifu. Namba 2 anajazwa Roho Mtakatifu, anaanza kunena kwa lugha. Namba 3 anabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni vipi? Mtu huyo anakuwa na uwezo wa kunena kwa lugha muda wowote, saa yoyote, wakati wowote. Kwa design gani? Mtu anapokuwa kajazwa Roho Mtakatifu, yeye huwa inatokea hivi, ni mpaka nyimbo labda za kuabudu zipigwe sana, baadaye ndipo anaanza kunena kwa lugha. Huyo tunasema amejazwa Roho Mtakatifu, ananena, lakini ni mpaka viwe vile viamshi au hisia zije kali zile zikifika, ndipo mtu anaanza sasa kunena kwa lugha. Lakini sasa kubatizwa kabisa kwa Roho Mtakatifu, yani wewe unakuwa muda wote upo ndani ya ujazo usio wa kawaida, yani umejazwa kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa hiyo Kubatizwa, umezamishwa ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo muda wowote, saa yote, wakati wote unakuwa na uwezo wa kunena kwa lugha. Hilo la muhimu sana, na naamini kuna kitu umekipokea na Mungu atazidi kutufundisha hakika. Asante Bwana Mungu wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, kwa maarifa ambayo unaiachia juu ya watu wako. Utufundishe ewe Mfalme, katika damu ya Yesu. Basi mpendwa wangu, rafiki yangu, ndugu yangu, nakushauri subscribe channel hii kwa ajili ya mafundisho mengi kadha kadha, na uweke notification iwe on ili kwamba nikituma mafundisho, maana nitakuwa natuma mafundisho mengi, kwa hiyo nikituma uwe unayapokea mapema ili kusaidia uweze kukua, utoke katika kuwa mchanga kiroho na uwe mtu mzima, ili usipeperushwe na mafundisho tofauti tofauti ambayo yapo kwa ajili ya kuharibu binadamu. Mungu awabariki nyote. Amen.